Okay? And no matter what you do, it's not gonna change how gorgeous and beautiful my baby is. It's not gonna change. Yeah? The cause of what? If everyone should suffer the consequences of their parents' acts, wacha sisi wote basi tusuffer, si ndio? I am the one who underwent 28 hours of labor from 7th August 11 a.m. to 8th August 4 p.m. Na mko hapa mnaanza kunitusia mtoto na kuweka ugly emojis on her face. Eh? A mom's job is to defend her child, okay? I'm not responsible for Victor's acts. I'm not, and neither is Novi. Na hao watu wenye wote wanasema wamebuliwa watoto pia wakuje waongee.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Because I think he stopped that thing like last year. Omondi FM is the one who started bullying my child on here. When my baby was barely three months old. When my baby was barely 3 months old. So you want Novi to come here and start fighting you guys? She can't do that. It's okay. I'm sorry. I'm sorry. You want to sleep? Sorry. Mbona husemi BK unaogopa? Wait first. Ati sioni mtoto social media. Ngojeni, I'm coming back to Bosskhan. My baby was being bullied way before she was even posted, when she was 3 months old. When a few people knew of her existence, Omondi FM was already bullying her. Okay? Yeah? So, Novi should suffer the consequences of her father's actions. If so, everyone should start then carrying the burdens of their parents, right? Tukisema hivyo, unajua watu wangapi sana, watu wangapi watateseka kwa hii dunia? Tukisema kila mtu apanishiwe kwa makosa yenye wazazi wake walifanya. Eh? Mtoto wangu si special, Ogra, and you are full of energy here. You are so full of energy. But Ogra, mimi na wewe tutaenda sako kwa bako, okay? If I have to speak 3 languages to respond to you, I will, okay? Toa mtoto kwa kamera. Lorin, come pick Novi, please. Go with auntie, mommy. I'm coming. Okay? Ogra ni pseudo. Yeah, akitaka tujibishane, tutajibishana tu. Whichever name. Alitusi watoto wa BK pia. Let me remind you, first of all, I think that war was settled some times ago when Victor apologized. I don't know. I don't know what happened. I really don't follow those things, to be honest. But sasa hivyo mtoto wangu atabeba mzigo wa babake. Eh? Warn your husband. I'm not gonna warn him. He's a grown up with 32 teeth. But sasa hapa hivi mulianza kunibulia mtoto tangu lini? Hata before when she was 3 months. Achana na Omondi malaya. Ogra, Ogra, come with your real accounts. We see who is a prostitute, okay? Leave my child out of your nonsense. Unataka watoto wa BK web, mi hata sioni hizo comments zenyu, to be honest. I wasn't on Bosskhan's live. All I saw was that he put an ugly emoji on my baby's face. I don't know anything else, okay? I don't know anything else that went on there. All I saw is that they put an ugly emoji on my baby's face. Okay? Face. Okay? And no matter what you do, it's not gonna change how gorgeous and beautiful my baby is. It's not gonna change. Yeah? The cause of what? If everyone should suffer the consequences of their parents' acts, wacha sisi wote basi tusafe, si ndio? I am the one who underwent 28 hours of labor from 7th August 11 a.m. to 8th August 4 p.m. Na mko hapa mnaanza kunitusia mtoto na kuweka ugly emojis on her face. Eh? A mom's job is to defend her child, okay? I'm not responsible for Victor's acts. I'm not, and neither is Novi. Na hao watu wenye wote wanasema wamebuliwa watoto pia wakuje waongee. So don't try me with women. Stop championing these men who are bullying kids. Mtoto awe mlemavu, mweusi, mweupe, watoto ni watoto. Watoto ni watoto. Protect your babies. Protect your kids. Mtu anibaie muthokoi. Protect your kids. Come on, women. You can do better. Ati sasa umejam. Hata sijajam. I'm just talking because watu wamezoea mtoto wangu sana. Harriet Kendi, mimi sikatazi Victor kufanya anything. The only thing my mouth can do is protect my baby. Yeah? I have never said it's okay, Malisafi, to bully people. Have I? Have you ever caught me saying it? Have I? We, msinijaribu huku. Sa unasomea nani? Toka hapa kana kusomea, mshenzi wewe. I'm protecting my child. Don't try me, you people. Don't try me, by the way, with my child. Mbona unamuita Malicheta? I'm only reading what someone is writing over there. So your kid is special, wengine watusiwe. I'm not responsible for anyone's acts. If you feel like your child was bullied, chukua kamera ukuje utetee mtoto wako. Kama ni hivyo sasa, si ndio? Si mmeamua ni hivyo? Eh? Wait, don't try me with my baby. 28 hours of labor is not easy. You'll make enemies through your husband. I'm not gonna inherit anyone's enemies. I am Cheryl.
Na mzee unaongea English na mzee anaangusha kila kitu. Mbona mnamuelewa? Na utaona half of the people insulting me over here are women, by the way. Half of the people, you think your kid is more beautiful than others. No baby is more beautiful than any other baby. Kids are all beautiful, okay? All babies are beautiful, babies are innocent, babies should be protected.
Yes, this snake is longer. And this
Babies are beautiful, awe mlemavu, awe ako na udhaifu fulani, watoto wanafaa kutetewa. Half of the people here insulting me are women, actually. More than half women. More than half. There's a reason why Jesus said, "Let all the children come to me," because of how innocent they are. Stop posting babies online. We can't stop posting babies online because hata ukikosa kuwa post online, bado kuna estate huko, kuna watoto wenye bado watu wabuli, but we have to do what we can to protect our kids.
What are those? What are those?
Mwache ku respect is paramount. Twende, I'm not going there.
They are spiders.
Wanawake, sijui ni lini mtafunguka akili, protect your own babies. You're not responsible. Wewe lala unabo. What are you doing here, mommy? It's 4 p.m. Unataka nilale nikifanya nini? Yeah. Unatutusi sasa. Surely, Unisha, nimekutusi wapi? Eh? Wamama ndo wa mna encourage. That's why you'll find that your husband does something, polisi wakikuja unamficha, kwa sababu wanawake ndio mna encourage hizi tabia. Unaona sasa hivi vile mnanitusi hapa hivi women. Mnaona vile mnanitusi juu ya mtoto, juu ya kusema watoto wachungwe. Ebu let me go take care of my child first. She's crying. Uchungu wa mwana ujuae ni mama. Usirudi kwa malidi. Na block people. I'm not blocking anyone. Kwa tu keyboard warrior hapo. Mi hata amnitetemeshi. Mlete Lorin. Mlete Lorin. Mlete. Oh my goodness. Just a minute. Down. Sasa tuko kwa positive vibes. Bado umelinga huko nyuma. Calm down, calm down. Now let's talk about beauty and investing in yourself. Calm down. Sisi ni wale wale. Mambo ya 19 Obonglo bado unapigana nayo hapo kwa nini? Kwa comment section. Mambo ya 19 Obonglo. Yeah. Don't kill yourself with unajua na stress za watu. Yeah. Ebu Kemu, ati watu wamenitusi bwana, mimi si landlady. I'm sorry, seri seri. Yes, wakati wa hasira tunakuwa na hasira, sawa? And then we move on to vitu za kujijenga sasa. Weka Malisafi moderator. Hapana. Imagine they'll just calm down. Mtu lazima kuja na mioto and then we get into positive vibes and they calm down. We look alike. Aiden, I'll come check.
I hear music.
Really? Malisafi ni pilipili. Watu hawezi fanana.
Surprised.
Sasa ukusema topic ya kukanyagana imeisha tukaanza. Oh, next time nitasema aya, tamati. Tuingie kwa vibes sasa. Wakati wa hasira ni wakati wa hasira. How come you don't ask Malisafi to grow your account kwa podium? That's an idea. Si ndio? That's an idea. But Followers wanasaidianga like maybe to get brand deals or something, yeah.
Good job.
Wewe mtoto hai. Yeah. Mute huyu Aiden.
Say bye-bye, monkey, and he'll go back.
Ah, ah, nini? MC Juju.
He's going back in.
Block huyu analia. Mtu akilia account inafungwa.
The monkey popped out.
Aki, you guys, I will come. My business is still growing. I just opened it last week. Hata sina stock mingi bado, but I will grow pole pole. It's just a start. Mkikuja kushukwa, please pass by the reception. Nunua perfume. Yes. Thank you. Msilia hapa, kama mnalia ni blockiwe, nibaniwe accounts. Followers help bring traffic. Siri siri, mambo poa, pretty dark skin. Eh? Business gani ya perfume? Ya perfume, kujeni mnunue perfume zangu. Mkipitia pale salon, tuko na receptionist. Mnunue perfume please. Ni zangu. Ni zangu ziko hapo kwa reception. I will increase my stock. No, Dream Chaser bado sijaweka kwa salon zote. Iko kwa hii ya Penda. Next month nitaweka kwa hiyo ingine next month, but one hivyo hivyo pole pole. By next year kuja utuzie live. Ngojeni niongeze stock. Hiyo accelerator ulikuwa umekanyaga hapana. Little Mermaid, they're bullying my child. They're putting emojis on my child's face. Salon ni tatu ama mbili? Salon ni mbili, kinyozi ni mbili. Cheza game na nani? Mi hata sioni. Penda ya wapi? Penda ya Lang'ata. Mi hata sioni watu. Penda ya Lang'ata. Eti receptionist. Mtu anasema kama tuko na receptionist, tuko na receptionist kila mahali. Nipe job salon. Kindly DM Malisafi Salon ama Deli Min. What can you do? What can you do, Deli Min?
You say go, and we'll see what he does.
Aya, ni sawa. Si nimemalizana nguo ni how much? Someone is saying it's 4500. Honestly, I will confirm, then I will come back and tell you guys how much it is.
That's so silly.
Hi cutie, hi. Wewe ni karibu. Asante. Niko huku Akiba Estate. Nitakuja. Yes, please, you're very welcome. Pale salon ya Penda Medical. Malisafi Salon at Penda Medical. My perfumes are there. Mkuje mnunue. Sasa Mama Novi, poa sana Emma. If you want to see this outfit, iko hapo hivyo kwa page yangu. I've just posted it. And then I've tagged Gilo and the page that they sell the outfits. Leo umepost no. I've decided to post the beautiful version of her since you guys put emojis on her. Wapi Novi kanalala? How much for what, Stella? The perfumes or what? Perfume niko na a variety. Mtakuja kuona. Ushaanza kutusiwa na watu. Watanitusi tu, hakuna shida. Si wamekuwa wakinitusi tangu kitambo. Stella, my perfumes ziko a variety. Whichever amount you want, whichever size you want, unapatiwa.
Yes.
Mkuja mnunue perfume mkishukwa. Wanitusi tu, mi hata I don't care to be honest. Desire, Desire, kind amesema nini yenye unawanda? Sijaiona.
Mr. Froggy. Push Mr. Froggy. We're pushing Mr. Froggy on the swing.
Hi Neril.
He likes it. He's saying,
Tumemaliza sasa. Watu walikuwa na hasira hapo, mmemaliza. I just wanted to calm you guys down first. Ni aibu akikai na uko na sudo. Uko Malisafi Salon mko expensive for nothing. Ulishukwa nini? Kan wenye unasema ilikuwa expensive. Defend your baby anytime. Anytime, any day, anywhere. Hata If a teacher does something wrong at school, the next day mimi niko hapo na nafungua gates na watchman. Uko Turkana gossip already. Ni sawa tu. Anakuanga mweche tu, anakuanga ready huyo. Very ready for tea. Hakuna shida. Kind, it's loud, not loud. Wakanyage, labor is not a joke. Watu wasikulete. Mi hakuna mtu naogopa. Hata mkiniweka Citizen TV siogopi. When it comes to my child, I will speak about it. But any other nonsense, uninvolve me. President ako, hata sijui ako wapi. For real. Can you came to the salon and it was expensive? When you were Mig. Mig ni wapi? Mi siwezi simama podium. Me, I'll just talk about my baby. The rest is noise. How was it? It was full of sets. Ati kuna mtu anasema nimeanza mboka. Sasa nimeanza mboka wapi? Building my account ni mboka.
Slide. Good job.
TikTok is for fun. TikTok, you can either choose to make money, have fun, bully people. There's so much you can do. And there's so many ways you can make that money. There's so many ways you can make that money. So if I decide to be on the side that's having fun, well and good. It's my account. If I decide to anza mboka, well and good. It's my account. Hey, but the side that I will never end up on is the side where people insult each other. It's not cool. That takes a lot of energy. Like, lazima ukuwe na I can't handle that. Lazima ukuwe na hasira 24/7. Too much. Me just want the side where people are making money, building their brands, laughing, all that. The other side, no. Nisaidie na mia. Saum, kweli. Tebango nini? Salimia Novi sawa. TikTok si ya mtu, do what you want with your account. Yes. I will talk if it comes to defending my baby, I will do it. If I want to post my baby, I will do it. Hi SJ. Hair Soti, thank you. Hair done by Malisafi Salon. Outfits by Gilon Tinyari. Yeah, go buy from Gilo. Go buy from Gilo. Prezo yuko wapi? Favor, aki sijui ama umetumwa umkamate. Favor, umetumwa umkamate. Mimi nimefanya French tips. I like simple, simple nails because I never have. Omondi anasema utalia mbona? Juu yeye ndo anapenda kubully mtoto wangu. I always do French tips cause nakuanga na nini na haraka. Tumemiss. Tumemiss Madiaba ataingia live usiku. What's the name of your hair? It's called Miracle Knots. Aya, niambieni chenye inafanyika huko nje. Kuna watu wanaleta news huko. Will you defend Madiaba? Kila mtu apigane vita yake. Victor can handle his own battles. Nitakubuyia podium. Lavin. Omondi ameanza kukuaddress. Yeah, he's the one who started bullying my child. Ani address tu. Anapenda sana kunibully. Omondi anapenda kubully mtoto wangu. Oh. Omondi anapenda, wewe ni housewife? Hapana. Anapenda kubully mtoto wangu sana yeye. And that's why I spoke. That's why ni yeye peke yake nimeongelea. You know why? Because he's the one who started it. You know, the rest of the people who went with it, they just picked up a rumor and ran with it. Unaona, but he's the one who started it. He said that a little buddy told him. So, mtu anisaidie 70 bob.
Tebu toa beauty filter kidogo, siko ubaya. Kiana, toka live, umepatia Omondi content atakuchamba wiki mzima. Omondi amekuwa akinichamba. Oh my God, Brown Pearl. Omondi amekuwa akinichamba. It won't be the first time. Me and my baby, we've been at the tip of his tongue for forever. Since forever. Your hair is beautiful. Aki mkuje mshukwe, sawa? Na wakati mnashukwa Shemi, mnunue perfume hapo kwa reception. Sawa. Hi Stephanie.
Say duck. Duck.
Ako live amepata content. Ni sawa. Amekuwa akinichamba. You think this is the first time? I'm not even scared of him. Ani address tu. Yeah, nimemtaja specifically because he's the one who started that rumor. I remember it correctly. Have you seen me mentioning any other creator? No. Anichambe tu, mi siogopi Omondi. Even when he came for the burial, I was just looking at him like, when ni nini niliaifanyia huyu mjango? Eh? Ni nini niliaifanyia huyu mjango? Amenitafuta, amenitafuta mimi na mtoto wangu. Mali safi ya kukataza kuingia live. Kwanza hata nataka tuingie na Liz tucheze mboka. Liz is gorgeous, gorgeous.
The train. Put him in, put him in, put him.
Bwanako akikwambia usifanye hiki kitu, fanya sasa.
Now the horse can ride in the train.
Omondi anakuchamba, atanichambia nini yeye?
Should we put the cow in the train?
Tutacheza na Liz. Ngoja hata nitafute Liz tucheze game. Omondi anakuaddress. Omondi is always addressing people, guys. Twendeni kwa Omondi. Rich lady, enda alafu rudi uniambie. Mbona utetei Madiaba? You guys, Madiaba is very capable of defending himself. Mko. Hebu ambieni Liz akuje tucheze game. Ambieni Liz akuje tucheze game. Narudi kukupea umbea. Kimbia rich lady. Hauna sudo uangalie na huko.
He popped up. He popped.
Lost Aura, hi. Co-host him. Co-host to Omondi.
Say bye, monkey.
My baby has woken up. Sasa hata itabidi nikate live. Neril.
Round the mulberry bush, the monkey
Hauna network, mami.
The monkey thought it was all
Dawa ni kunyamaza. If Omondi is chambaing me, hiyo nayo sitamjibu, lakini kama anachamba mtoto wangu hapo ndo nitaongea.
The monkey thought it was all
Lorin, nichukulie mtoto please.
That was so silly.
He is not. Amelala 20. Novi akisikianga tu nikiongea hivi, utatumika kama weapon ya kuangamiza Malisa. Hakuna kitu kama hiyo. Ukitaka kuangamia, unaangamia tu. Sorry mami. Eh? Yeah. Wacha nimchukue nimuoshe. Kidogo tu. Namchukua sasa. Sawa guys. Liz, I have seen Liz here. Ebu let me up her. You guys, I want to wash my baby. Nataka nimuoshe then ni nini. Wewe nawe endea mtu. Nyagwasi usikue mkali, namchukua nataka kumuosha. Wacha to end live. Ni oshe mtoto, I take her for some fresh air. We'll come back tomorrow. Tuendelee, si ndio? Novi ni mkali. Wala. Huyo nimemap hata take Novi. Mlete mama. Saumi hiyo mi. Yes. Guys, let me go wash my baby. Wenye wanani address tu. Sweet, si una Lorin, mlete. Nimwoshe. Omondi amesema umekalia mali safi.
Nipe udaku yote kesho, sawa? Kwaherini. Thank you so much. Let me take care of my baby. Bye. Bye.
Guys, this is my ugali, as you can see. I've missed ugali for 3 days, okay? Eh? Hii ni tamu sana bwana. Hii you have to eat this. Ndio hata ukuwe na muscles za kukula kuma vizuri. You have to eat this. Excuse my language, thank you. Tunaendelea vizuri? Eh? Tunaendelea vizuri? Mjomba wewe. Mjomba wewe ni mnafiki. Uko kila pahali kama popcorn. Yaani uko nina kona ma comments manze wewe. Eh? Okay, mjomba. Ay, mjomba, you're enjoying this platform. By the way, cancel the t-shirts. I don't want them. I don't want those t-shirts, eh? I don't want those. Can you write there Aluoch BSN? The only thing Aluoch has as per Diana, Aluoch angoa BSN. Eh, BSN anaheshimiwa. At least aliheshimu tu BSN. Alisema kichwa yangu ni kama kuku, lakini alisema tu the only thing Aluoch has, which is a very good thing. Hapo naye yenyewe, hapo naye Diana hapo, Diana, hey, hey. At least alitambua BSN si kitu ya kuchezewa kama piloting, sawa? Ako wapi? Clap for me. BSN is not a commercial pilot. It's not a commercial pilot. Okay? BSN is a BSN baby, okay? No names, sijataja jina. Sijataja camera people wala wanafanya camera. Sijataja watu wana we, mimi sitaki, sitaki, sitaki. Mniache na ujinga hizo. Nyinyi manafiki nyinyi. Anyway, go and watch my last video, guys. Sijui nimesema nini, lakini nimesema kitu. Hayo maneno sio mageni. Okay? Na hayo matendo sio mageni. Yalifanyika kitambo na yanajirudia. Na sijataja jina ya mtu nisikie. Mkitaka pia nitaje jina mniambie, because I will take my Teremana. I can order Uber. Teremana ikuje kwa mlango hapo. The way I used to order Uber na Teremana inakuja pale ile huko Seattle ama ni Seattle. Mniache kabisa. Najua mnasikia kusema kitu, lakini sasa mnaogopa kublokiwa. Najua mnasikia kurusha mishale. Na wajuanga sana. Ah, sio wine. No, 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 no. I'm not, sina pombe, sina kwambia sina pombe wewe. But it's a good thing sina pombe. Juu kesho naamka asubuhi napeleka mtoi shule. Naamka ngware. Sasa ugali ya jana. Ai, ugali mpya. Hii ni maisha gani hii watu wangu? But things are good here now, so hiyo ugali sitakula yote. Nataka kukula. Na sasa ule gift wangu wa jana amepotea jamani. Amekuja akanispoil akapotea mpaka nikashangaa. Kuna kwanga hivyo watu wangu? Haya, from nowhere alikuja with too much love akanispoil. Mimi kwenda kuangalia gift nikashtuka. Yaani na si mtu, hata si mtu sijaona maisha yangu. Is that normal on TikTok? It's normal, eh? Sasa na miss. Aya, sasa kuko wapi plate? Ayo. Hii nyama imekuwa nzuri, si mbaya. We have to be disciplined, guys. Si unaangukia tu hapa unaanza kuleta opinions za shilingi. You think every platform unaweka go mpaka unaandika composition kwa opinion. Composition. Hatunaandika opinion. Seriously. Kwa hivyo ni kama hiyo kitu pia umekuuma. It's like you're helping me to fight Afghanistan. Like tumepatiwa citizenship na tunakimbia na bunduki tunaenda Afghanistan. Are you serious? Ah, TikTokers pia. Oh, it's normal.
Lakini hapana. If you know you have some kind of IQ that is on an upper scale or whatever, don't write for me. Like I, that. Anyway, this is a neck bone here, as you can see. I love neck bones. You find in Walmart. Okay, I love neck bones. This is a neck bone, and this is my, what do you call it? You know, hiyo mchuzi ambayo imetengenezwa nayo sawa. I hope hakuna makasiriko hapa. Please, let's just be kind, eh? It's okay to be kind. We are not in Afghanistan. Hatujapata bunduki tuende tukapigana. Nini bana nyinyi? Mumeshakula mboro vizuri usiku wa Kenya? Mumeamka? Muende kazi. Mimi nimetoka kazi. Sasa ni nyinyi muende kazi. Muende kazi. You cannot survive kuombaomba. It will come to an end. Tafuta bibi ako na pesa ama bwana ako na pesa. There are only two ways. Hata kama ni boga benda, we mchukue. Usilale njaa. Otherwise utapata nimemeza hiyo. Nimemeza hiyo. Utashinda hapo na huya. Nimemeza tena, nimemeza. Nimemeza hiyo mate. Nimemeza. Advisors, please stay on the side. Eh? Stay on the side. Hii ni ile nini? Hii ni saga. Neka kidogo, sitaki kuharibu chakula. Hii ni saga. Neck bone, you get it from our Walmart. I love to cook neck bone, and there's a way I cook it, you understand? Very nice. Hii nayo nimepika tangu almost like 5 days now. Nafaa niongeze maziwa. So, but iko, ile ukali yake imeanza kuisha, ni tamu sana. Aya, then I have my chicken wings that I cooked yesterday. You know, is it yesterday or the other day? You know, on Friday I usually cook a lot on Thursday night, because when I work Friday, Saturday and Sunday, nikirudi home sitaki kwanza sijui kuangalia madamu nikipika. No, I want food ready. Kazi ni kuomisha tu. Yeah. Yeah, it's neck bone. It's not oxtail. I cooked oxtail 2 weeks ago. This is neck. I love neck bones. I just love neck bones. I love oxtail. It tastes, you know, it's good. But for me, neck bones have to be home. They always have to be home. Even if anybody else is not eating it. But I have to have my neck bones. It keeps, you know, things going. Ni kama sukuma wiki ya nyumba. Okay? Food na poa. Ande. Alright, let me take my chicken wing, guys. Chicken wing. Chicken wing. Kwani iko warm jamani? Si nilikuwa nafikiri nimewasha hii kitu. Nilikuwa nafikiri nini haija warm. So nitaitengeneza tu kwa microwave tu. It did not warm up. Na sasa chakula iko moto yote. Sasa maisha gani hii? Ama nianze na ile. Wacha nianze na hii ingine, hii ikiwarm, si ndio? Niweke maziwa? Okay. Napenda kiwa moto kwa oven. Ah, sasa ile maisha gani? What did I do? I'll just put 500. No, 500. Put 4. Hivyo mtu haraka kwa moja, tatu. Niweke maziwa leo. Niliweka maziwa alafu niko na friend yangu anapenda kukula hii mboga. Sasa when she came she said, "Sitaki kuna maziwa kwa nini kwa mboga." So I considered her, you know. Lakini juu umesema nitaongeza kidogo tu, si ndio? Ni katamu by the way. Sitaki kuongeza nyingi sana pia. Aya, si mbaya. Umeona? Wacha kanini pole pole. Ai, na hii ni ya wapi yao? Usiku mama. Sasa nimeongeza vyombo. Hii maisha ya vyombo. Wacha tukae chini tuongee. Sawa, tumetoka kazini, tunamkianga hotuba za chicken head, lakini sasa hii wacha tukae chini tukule guy. Nirudishe nguvu ya 13 hours. Sema nguvu.
Siwezi pigana nyinyi TikTok na nipigane tena chakula jamani. Ah, hata nyinyi. Pombe ndio imekosa haki leo. Oi. Lakini pombe sio maisha. Think about your kidneys. Oh. Kai. Hebu fikirieni kima kidney. Zikivamiwa, utajua pombe utaikunywa tena maisha yako. Maisha yako. Nasikia wengine wenyu mnasema naumwa na mgongo. Naumwa na mgongo. Wakati unasema unaumwa na mgongo, enda ukaangalia kidney zako. Guys, welcome to Aluoch Kitchen. Hii kiti iko aje? Aya, tuombe. Mungu, asanti sana kwa hii chakula ambayo iko mbele ya Aluoch na wageni ambao wananiangalia na macho zao na majicho jembamba, zingine zinanigonga, zingine zinanichungulia kutoka kwa choo, zingine zimetoroka ondoe kwa kitanda, zimeenda kwa choo kuangalia Aluoch amesema nini, Aluoch amepost nini, captions za Aluoch zinasema nini leo. Mungu wafunike na nini, na maji moto. Yaani maji moto mzuri, Mungu, siwaungushe yani. Yeah. Wananiangalia kwa sababu tu ya vile wanafikiria kwa akili yao. Waambie mimi ni Aluoch and I remain Aluoch and niko hapa until Mungu aseme siko. Na advisors, thank you very much, nawapenda. Advisors tafadhali, asanteni sana. Lakini hizo advice mnaweza weka tu, you can keep it to themselves, eh? We keep it to yourself, sawa? Thank you very much. Aya, unga nataka kukula unga. Alafu sasa kuna spokesmen and spokeswomen, kuna wengine wako Seattle na kuna wengine sijui wako another hiyo state ingine. Spokesman and spokeswoman, nani aliwaambia mna head America? Kuna mtu aliwaambia mna head America hapa? Yaani kuna mtu amewambia mkiamka asubuhi mnaanza kutusomea? Spokesman and spokeswomen. Kuna mtu aliwaambia nyinyi ni international, eh? Yaani kuna kitu nawadanganya, si ndio? Yaani kuna kitu nawadanganya. Kuna kitu nawadanganya, mna show off. Mungu nibariki na hii chakula yangu. Nasikia siku hizi na behave kama chicken. Nasikia kichwa yangu hata sijijui. Niko tu na BSN. Asante Mungu kwa hii chakula. Na Malisafi. Mungu bariki Malisafi. Anakuanga anashangaa. Aluoch anatoka wapi, anaenda wapi? Haya, in Jesus name I pray. Amen. Si tumeomba watu wangu? Tumeomba. Si Mungu amesikia maombi? Mungu amesikia hiyo maombi ama Mungu hajasikia hiyo maombi? Haya. Ugali kwa mzuri, kuna watu wengine wanachukulia kwa choo saa hizi, wameenda kukojoa watoki na wanangoja kufanya ondoyo, wamekaa tu wanaulizwa, "Come back to bed babe. Babe come." Ya anakuja. Anaangalia Aluoch bado. Wanaangalia Aluoch. Spokesmen and spokeswomen, mnataka Aluoch afunike mdomo, si ndio? Mnataka kushona mdomo yangu, si ndio? Is that your plan, kushona mdomo yangu? Nyinyi ndio spokesmen na spokeswomen. Eh? Mmesema aje? Mmesema aje spokesmen and spokeswomen? Ati nyinyi ndio mnaongeanga tu, watu wengine wananyamaza wanasikiza. Oh. Hey. Advisors, I still love you, but komeni. Hakuna kile mnajua. Hebu mniache nikule. Advisors, nimewaita mara ngapi? Mnajijua. Maadvisor wanajijua, wanajijua wako hapa. Wako maadvisor. Aluoch, hey, maadvisor wa chicken head. Guys, kuna kitu baridi hapa. Sipendangi chakula baridi. Sipendi. Chakula yangu ikuwe baridi. Hii chakula ni baridi, acha niwarm kidogo. Ugali ni moto, hii imekuwa baridi. Sasa mtoe opinion juu ya ugali. Si saa zote nikianza tu kitu. Yani, if I talk about anything to do with relationship, mumeingia na opinions. Yani mna, anyway, Ondoyo makes the world go round. And it's because of Ondoyo mlizaliwa. It is because of Ondoyo mlizaliwa. Kama hakuwa na Ondoyo, hamngezaliwa. Wewe na mimi hatungezaliwa. Okay, wacha niombe.
It's called. Mnaniwatch kwa choo, nawajua tu, mmeniangalia mpaka kwa choo. Hebu mrudi kwa ndoo huko. Spokeswomen and spokesmen. Eh? Mnaniangalia aje? Alafu sasa kuna nini? Kuna hao kuna spokeswomen, spokesmen, alafu kuna kidogo kidogo hivi unaongea tu TikTok hivi wanajiita aje hao watu? Hao watu wale unapatanga wamekuweka kwa FYP wanajiita aje hao? What are they called? Hao wa kuweka mtu kwa FYP. Jina yao ni nani? Bloggers. Hao pia ndio spokesmen and spokeswomen, please just do you to the most. But amtakuja TikTok mtuambie vile tutafanya. It is very wrong. Yaani umefanya tu shift vizuri, umeosha matako kama mimi, unakuja unaanza kutuambia vile tunafaa kufanya. Is that normal, guys? Can we just let the law take its course? Let the law do its job. The law is already there. You can't be reminding people every day about, do you know what the law says about this? Come on, man, tumechoka. It's too much. It's mind-boggling. Imekuwa moto sana kabisa watu wangu. Dai mwadhani. Sasa imekuwa moto tena extra. Hii nitazima maisha. Niweke chicken. Nilete chicken hapa hapa. At least nione chicken tena. Nime nini? Imekuwa moto haraka. Hata lete chicken moja watu wangu. At least one chicken wing. Kama imeteta mbili. Ui. Hey, mother. Hey. Sasa mtu hapa jamani, mtu hapa na mama, mtu hapa maana anakula. Mtu hapa ndio anapenda kupika. So yeah. Wacha ni concentrate kwa chakula hapa. Nikiongea mimi nitatoka zero na mwili nataka chakula. You must think about yourself and your body and kukula and all that beautiful stuff. I can music it on. Love. Nataka Tony Ndiema ama nichukue gani? Tony Ndiema. Itapona, itapoa. Nitakula raka. Ugali mna iko moto kabisa. So it's all here, guys. Mnaiona vizuri? Ndio hii ugali na chicken ndio hii nimeweka. Hii ni chicken. Nakula vizuri. Huwezi kukula hivi job si rahisi. Utaanza kuangaliwa na unakosa unakula tu na nini? Umetoka job umeshika magloves, hata akili yako inaanza kufikiria, "Eh, kwani mkono wako kuna pupu ama?" Hata kama unaosha vizuri. Okay. Unasikia njaa? Sijakula ugali kila siku. Ile ya jana hata ndio ile pale ya juzi. Sijakula. Nimemiss ugali sana. Nimekula vegetables like 2 days in a row. Ni nini? Yeah. I'm tired too. Ni hii ni nini? Neck bone. Mtampika AI iko na ujinga.
Neck bone. Acha nianze kula nyama, mbona nakula tu sana? Hii ni neck bone tu. Ni kuiva imeiva vizuri. Si unajua neck bone? Zilikuwa nauzwa kwa Githurai. Mama mwingine alikuwa anazileta KU, anauza kwa mlango za watu, zilikuwa nga mafupa za nini? Mafupa za nguruwe. Lakini hizi ziko different. But ni neck bone tu, it's still neck bone. Ni tamu. Ni saa 7. Lakini sasa holiday yangu imeanza. Sasa siko job, so inashika hivyo. Unataka nishike kubwa kabisa? Si ni tamu tu hivi. Because I'm hungry and let me explain. Yes, I can explain. I don't have to say ati, oh, you don't have to explain. No, I will have to explain. Thank you. My roho yangu nataka ugali. Nimefanya kazi sana kwa bidii. And I might order, I might not sleep right now. I might order Uber Eats depending on how my mood is for another 2 hours. Nikunywe katoti hivi. Alafu niende nikalale. Tumbo ni yangu ikimea. What is that thing called? You know, there's that, what's it called? The hormones. The hormones that multiply if you eat late. I'm aware. Remember, I'm a nurse. Remember, I'm a medic. Yeah. Don't tell me anything. I'm good. Keep your advices, baby. I'm hungry. I'm African. I'm a nurse too. I've worked for long hours. I need some energy. And real food is good for me. And I will have to explain. Nobody will tell me, oh, you don't have to explain. Keep your class to yourself. Kaburi ni ya kila mtu. Don't do that bullshit here, baby. Don't do it. Just don't do it. It don't work with me. Come on. Mnaniharibia appetite. Niko na njaa, niache. Nina njaa mpaka karibu nilie, unaongea nini? Hii kitu ni tamu, unachukua kidogo kidogo. Alafu wakati uko na njaa sana huwezi nini kubwa kubwa. Si unajua ukikuwa na njaa sana kuna ile fatigue. Fatigue of 3 days imeka accumulate. Na jana nimekaa late hapa nikingoja harusi na haikufanyika. Nini ilikuwa ni? Ma advice zilikuwa leo kibao. Advice. Umeambia nani arudi kwa nani? Atarudi kwa nani? Cheke, nyinyi mnakuwa wajinga. Mnaishi kwa roho za watu. Mnaishi kwa roho za watu. Mnapatia advice, mnaambia sijui huyu arudi kwa bibi yake, huyu afanye hivi, huyu afanye hivi. Ha. Mko funny. You cannot control the world, guys. You can control you. Oh, sasa notification. Mjajua. Aki mnanipatia pressure ya kukula, guy. Hii mboga pia sitaki nikule kila siku, unajua? Saa zingine nakula 3 days na alafu nasema, ah, nilichoka nayo. But ni poa. Ah? TikTok tangu asubuhi, unajua nimeambiwa vitu ngapi tangu asubuhi? Ati oh eh, oh eh, oh eh, eh. Mimi napenda marafiki zangu. Hapa unajua TikTok tuko na marafiki kama watatu. Eh? Niko na marafiki watatu wa nguvu kabisa. Na sijawahi waona wote. Ona, mmoja niliona, mmoja niliona. Mmoja nilionanga, mmoja nilimuona Seattle. Huyu ni wa Seattle, nilimjuanga kama niko tu TikTok. Mwingine ako, au wengine wako up north. I've never seen them.
But they can leave what they're doing and we just sit down and talk. Hi, sis. Mwingine ndio huyu, sis. Ui. Sis, I was almost calling you today. Nikasema sis might be busy. I have three friends on TikTok. Wale wataniambia walinisengenya pale, wataniambia vile walisema before niambie. Aluoch, nilikusengenya. Imagine au niambia hivyo. Nilisema hivi hivi na hivi. Umecheka ke. Eh, aki TikTok. Eh, niko na those kind of friends. Imagine. Nilikuwa na kudiscuss nikasema hivi hivi na hivi. Imagine. They're so interesting. But I love them because ni watu ambao hata kama uko na shida, they will take their time. Actually, they can even stay with you on the phone for 2 hours. They can just sit down and they follow. I mean, they're very good people. And if they say they want to call back, they're going to call back. They will make sure they call back. Wale my friends wako, ukienda kutwanga mtu watatwanga na wewe. Ukirudi kukaa watasema tutakaa chini ya lote tutatwanga, tutakaa. Ni hao, those kind of friends. Very nice, very nice friends. Very realistic buddies too. Wanakwambianga ukweli pia, hata ukikasirika watakwambia tu ukweli. But you know, it's life. Ichiemo kama fine, utadhani uko Kenya. Eh, jamani, sasa nijifanya ati sasa sijui kuongea nini? Mimi ni Mkenya jamani. Nikipata tu kuongea Kijaluo nitaongea, lakini it's good when in a platform like this unaongea kitu watu wanasikia, si ndio? Mimi ni Mkenya, mimi ni Mjaluo. And I'm proud. Proud. I'm proudly Kenyan, proudly Luo, proudly above all. You can tell I'm proudly Aluoch. That's why I use Aluoch, so that nobody can. I am Aluoch. Aluoch BSN. I'm first Aluoch, then the BSN that Diana loves comes after Aluoch. Hapo tu. Okay, I'm gonna let's get paper towel. Ajawa yawa. Haya mambo sio mageni. Mtasikia Aluoch anaongea kwa mafumbo. Yaani mpaka leo mnaniambia vitu zingine sielewi. Mko serious mnasema kama vitu kama hizo? Mlisema kitu nikashtuka. Niliona kwa comment section fulani pale wameongea juu yangu, mtu akaenda comment nikasema really? Bado mnaongea hivyo? Sasa nimekaza na job na ngoja tu mtu mwingine akuja kuchukua shift. Na scroll najipata na vitu zingine. Okay, nasikia kwa nini kufanya hivi? Nasikia kwa nini kubelch? That means tumbo yangu ni ndogo ama? Eh, lakini ugali mbona inaenda? Hii ugali kamesonga. Alo BSN, CNN, NTC, KBC, KT. Oh. At least mimi ni BSN and I know the rules of BSN. So wacha niheshimu BSN yangu. Nang'ang'ana, nimechoka, msinione hivyo hapa. Utasikia mwingine atakwambia lazima ukule mbele ya kamera. Sasa nikule na nani? Si nikule tu tuongee na kamera. At least naongea. Wewe koma. Hawezi tukula tu umenyamaza chakula yako. Kwani mimi nilizaliwa huko kwa bush? We koma. Nilizaliwa kwa bush, we koma. Hata nilizaliwa ushago. Mission Hospital. Nimelemewa, nimechoka. Nimechoka mpaka hata kama ati ningekuwa na bwana.
Anataka kuinua mguu juu. Ainue tu hiyo mguu juu kama anajua pia. Anaenda kazi. Unakulanga hivyo? Nimeanza kushiba watu wangu. I'm already full. Dang it. Mama don't eat too much, but just enough to keep her going, right? Niko Florida. Niko Florida. Unaniwatch kutoka wapi? Where are you watching me from, guys? I'm being zoomed by who? My name is Aluoch. Hey, you're zooming me. Guys, my name is Aluoch. Ooh. Naitwa Aluoch. No, I'm not. I'm not in Seattle. I'm not in Seattle. I'm currently not in Seattle. Let me rephrase it. I'm currently not in Seattle. Oh, you're in Houston. Nice. Good. What's going in Houston? Yeah, my name is Aluoch. Guys, zooming. Hata labda si zooming. Nyinyi wajinga. Hey, it's a privilege to be zoomed, meaning I've caught your attention. Thank you. And now you probably will analyze me, judge me, puko me, twanga me, ondolize me, and yeah. It's hot. Yeah, it's hot, guys. Nini wajinga, mnataka chai na kuna chai. Ondoyo will always remain ondoyo. Kazi ita remain kazi. Rent inakuja in 7 days. Guys, focus. Rent inakuja 7 days. Mko na rent? Let me remind you, kama unafanya ondoyo ondoyo, amka haraka haraka asubuhi. Rent inakuja in 7 days. Otherwise, be a beggar on the street, which is okay if you succeed. Reality, that's the reality. The reality is you have to beg to succeed. We beg our employers by going to work. That's a begging form there. Ama unaomba bwanako. Unamnini vizuri. Sitaki kusema maneno mbaya. But please, eh? Spokesman. I don't even know who hired this spokesman, by the way. I don't know who hired this spokesman. I don't know. So guys, I'm currently in Florida. Okay? I'm currently in Florida. Please. Sawa. Rent is in 7 days. Aki mna ujinga nyinyi. Lakini mbona binadamu mnaogopananga hivyo? Binadamu anaogopa binadamu mwenzake. Like how? Because you make me fun. You make me... You know the streets. The streets is being run by people who are know how to, and I'm going to use the word manipulation. Unfortunately, if you know the act of manipulating people, that's what some people are very successful at doing on TikTok. They do it really good. Kwanza nani anafanyanga hivi? Nani anafanyanga hivi? Then you know the way the sounds are being made, inakufanya unaona aka huyu ndio mtu anasemanga ukweli. Ni kama yeye ndio spokesman wa kusema vitu na vitu amesema ndio ikue. Kwani tuko nini? Tuko Zimbabwe? Ama tuko ile wakati wa Idi Amin? Na nyinyi pia vichwa ngumu mko hivi, ati mkipelekwa hivi mnaenda hivi. It's very funny. I find it very awkward. Sasa vile naongea hivi unasikia I don't even know. Anyway, wacha imekuwa baridi tena guys. Imekuwa baridi. Imekuwa baridi sasa sitakula lakini nimeshiba. Lakini hata kama nimeshiba hii lazima nitamaliza because nikiacha hivi I'll throw it away. Because I don't go back to nikishaifanya fanya hivi unaona? Unaona? Lazima utoe hizi vitu zote. Itokeze hivi. Leo silali ndio nini inafanyika TikTok. Leo silali. Favored high.
Yaani kitu nishangaza mimi kile nacheka. Ati tu kuna watu sijui watatu ama wanne wanakujanga wanaongea TikTok, kila mtu anawaangalia hivi. Ati na yani ati nyinyi pia, I'm like, something must be wrong on Kenyan TikTok. Something must be terribly wrong. Kitchen head wenye naongea ni kitchen ma chicken head. Chicken ndio hiyo inaongea chicken. Ndio hiyo Aluoch anafanya kama chicken ndio hiyo. How can you tell me that the kichwa yangu ni chicken? Kitchen ni chicken? That was so wrong. You know, I started imagine, do you know what a chicken is? Okay, I'm eating a chicken right now, but ati kichwa inafanya Aluoch anaongea kama chicken. Ati umeona vile anafanyanga. Like seriously? Who says that really? Anyway, I don't want to be stressed because I don't want to have high blood pressure. Ndio mnitie 911 mwanze kusema ameenda ICU. The next thing, woi, mlimpatia pressure, nilijua, umeona. Aki TikTok. Woi, my gosh. My goodness. Ooh. This chicken looks good, but I'm so full. Let me finish this one. Nianze kuko na wasiwasi kwa kichwa. Ati guys, wasiwasi. Sasa niko na wasiwasi. You know what wasiwasi will do to you? Do you know what wasiwasi will do to you? It will make you have some pressure, right? Some, because now uko, you know, like your, you know, pressure. Unajua pressure. First you become anxious, then pressure. Then you either end up, what are you going to end up with? Blood pressure pills or what? If the worst comes to the worst, if the worst comes to the worst, what's going to happen? Because we don't know what happened to the other guy that we just buried, right? Pressure na kuambia sijui na kavi sijui na kaaje. Mimi hata uniambie nini kwa kichwa yangu. Amnipatii pressure. Mwende tu huko kwa karao, mwende kwa polisi, lakini mimi mtanipatia pressure. Kwa nini huko? Pressure. Mnapatia, hey. Yaani tumesahau aje haraka vile huyu mwingine amekufa juu ya pressure. Kwanza yake ilikuwa worse. Ati the pressure of nini of pressure ya gifts. Alafu sasa hapa sasa kuna pressure ya kukuwa consistent na chai. Kai, unajua ni pressure nyinyi? Na mauongo zingizwe pia ndani. Hey. Mnaniambianga Aluoch, why do you like talking in parables? And when Aluoch stops talking in parables, starts mentioning name, again you guys, you become mad. When I start mentioning names, you become mad. When I talk in parables, why are you talking in parables? Why can't you be straight up with your words? The only way I'll be straight up with my words is to mention the people involved when I'm talking about something. And the moment I mention, you guys are mad. What are you mad for? You're playing some stupid mental games here. That's what you're doing. Manipulating words to fit you guys. The heck? Kwendeni huko. Tumesoma pia sisi. 4-year degree. Tumesoma. Learned, very learned actually. Actually more than learned. With so much experience. Thank you very much. Yeah. Nimeacha ugali. Guys, I'm done. I think I'm done. I'm done. Yeah? Yeah? Mnakuwanga na ujinga sana. Lakini kuna watu wakifungua tu macho yao. So muombe watu wengine jamani. I'm not mentioning names. Juu nikimention names nitaambiwa tena nimemention names. Nikimention names nitakuwa nimemention names. Tafadhali mimi naombea tu muombe wenzenu. Ombea wenzenu.
Because I'm not mentioning names now. Ombeni wenzenu. Ama niseme hivi. The fact that mtu anaweza kuja anunulie breakfast hapa. Ebu mtap tap. You guys are not tapping. Ama amtap kwa nini? Ebu mtap tap haraka nitumalize story. The fact that somebody decides to buy for me, chakula nyingi for the week doesn't mean they love me. It's just an act of love. Doesn't equals full love. People can use you. Na hiyo sasa wacha niambie kwa mafumbo, juu mtaki niseme majina. The fact that somebody can buy me food here doesn't mean they're there for me. They might be buying me food to see what's going on in the house. Nyinyi ni mijinga. Yaani nyinyi ni mijinga of the highest order. It's the truth. You guys are not seeing. Why can't you guys? Oh my gosh. It's the truth. Anyway, nimekwambia just because mtu ameninunulia kitu doesn't mean they're covering my life. No, heck no. How can the same person backstab you in the past then come and cover you? Kwani nyinyi hamuonangi vitu? I said what I said. Do you know what it means to cover up something? Do you know when you watch this ni ma movies ama hizi manini ma episodes za mtu alifanya hivi akaenda akafunika damu akaweka Jik kusinuke vibaya? Sijui kama mnashikanisha hiyo. Sasa tunaingia kwa nchi ya mafumbo sasa. Eh? Then it doesn't look bad at all. Like mtu akufanya anything hapo. You know that kind of act. That is the game being played on TikTok right now. And the Lord, yani uzuri nilizaliwanga mwerevu. Yani akili yangu kuna kwanga na kitu. Yani niko yani I'm very smart in short. I'm super smart because I have a lot of critical thinking, proper, pro max. Mimi hata kazini, family member akikuja kuangalia mgonjwa na niliacha mgonjwa kama ako salama na niitie mgonjwa anaanza kukua mbaya kwa room, I don't like that. I start suspecting you. I start suspecting you. You who is a family member, I start suspecting you. In fact, I will be so mad, by the way. In fact, nitakuwa mkali. That is me. I'm a super crazy advocate. You don't play that game. Unakuja kwa room ya patient, nimekuacha naye kako salama, unaniita ati umefanya kitu na unaogopa kitu nafanyika vibaya kwa huyo mtu. Wewe, mi nitakutwanga bwana. I will tell you to get out of the room first of all. Kwa sababu labda unajaribu kumuua, ndio ukuje ufanye documentation, you put some signature. Come on, baby. Come on. What the busa? What the busa? Choke. Wewe. Critical thinking, man. Amisi baby uchai ujinga. Hizo ujinga sipendi. I just look. Especially when it happens that I'm being cautioned, I become more curious. That's the problem with me. Talk about, oh, I think too much. No, I'm not overthinking. There is something talking to me in the head. There is a wire connected that is trying to tell me, sending a message.
Tell me I'm overthinking. Tell me I'm overthinking. Tell me the power that I'm overthinking. Kure. Ulisikia wapi? There's what we call covering up, friends. So that, do you know, let's not even go far. Na ugali inakauka kwa mkono, sioshe ugali kwa mkono. Let's not even go far. When a Luo man passes away, we are using the man because the man is the one who owns the village or owns a little land. If they have land, it's not women, it's the man who owns land. Thank you. Okay, let me give you another analogy. Let me give you now what ng'ama okwinya onge wewe na suzo tunaongea sasa unaingia ng'ama okwinyi. So listen, there's a yeah, okay. For instance, a Luo man passes away in the United States of America. Thank you. Hello. Okay. Suddenly, you know, not like, you know, like they were waiting for him to die. No, but from nowhere, they just pass away. Maybe they had a road accident, whatever. And probably in America, they're just living hand to mouth. And in Kenya, there is nothing, there's no structure they put there. And it's common. It's common. People choose where they want to build. People choose where they just want to eat. Some people in America, they want to live like, I'm sorry, my fellow Americans. Wanataka kuishi kama Waamerika. Wanaona ni kama, yani they look at themselves like they are now Americans. Of course, wengine hata wana citizenship, but they want to live like they're Gen Z. They want to live like a 50 Cents, right? Together? Are we together in this class? Say yes, Aluoch, BSN, we are together. So what the Luo community will do in America, in conjunction with the Luo community in Kenya, where this person is from, they will quickly build ang'owa. They will build a structure, right? Say thank you. Say Aluochi. Yeah, they'll build a structure. This structure is supposed to cover up so that it doesn't look very bad. Now, there's a reason I'm saying this story. We are focusing on covering up an act of shame. That's what I'm trying to bring here. I can cover up something that will look funny if I was involved somewhere. Sijui kama mnanishika, kama bado naongea kwa mafumbo. Mijinga ni habari zenyu, nawapenda. Mijinga. Eh? Nimewaleta clues mkaelewa sasa. I'm a very good teacher, by the way. Because as a nurse, I'm expected to educate my patients if they refuse to take a blood thinners. I'm going to tell you, you refuse to take a blood thinner, you get a clot. Once you get a clot, you're going to die, baby. Yes, you're going to die. You're going to die. Okay? So what I'm trying to say is, anybody can cover up a very nice thing that it will look, and the victim will even be confused. And it will look glamorous. It will look glamour. It will look like a movie in Hollywood. Like a movie in Hollywood. I said what I said. I said what I said, and you know it's true. If you're watching me and you're in a studio, you know I'm saying the truth. You know I'm saying the truth. You know I've mastered the art. The art. I've mastered the art. I've mastered the art. And because it's a pseudo that will watch me, not the real account, and knows what I'm talking about. I've mastered that art. I'm smart. I watch.
The only person maybe ananielewa hapa ni mjomba. Mjomba unajua ako smart, sharp like this. Yaani nini antenna yake inashikanga mara moja rada pap. Rada. Rada. Chapter, I'm always confident. Confidence kama you, America gives you all the confidence you need. America, it grooms you. Like it just comes naturally ukiingia America hapa. Because you'll have to stand up for yourself. Otherwise, people will kunia on you. Hey? Another 4-year degree holder will tell you your degree is zero. Do you know that? This America. Another 4-year-old, somebody with a degree in 4 years will think their degree. No, no, no. Hey! No way. Hi, Ochieng. Sasa baba. Yeah. So what I'm saying, an act that looks glamorous, I'm not saying could, is an act that covers up real good stuff, covers up real messy stuff. And the situation looks like everybody's happy. When you mess up something, do you know you have to fix it, right? You have to run and fix something that you messed up. I'll block you. I've seen you. I'll block you. You've come with a pseudo. I'll block you. You've come with a pseudo. I'll block you. I've seen you. I'll block you. After I finish this live, I'm looking for you. Block me before I block, because I'm blocking you. You're not smart. You're not. You're not smart. You know you're not smart. You know you're very foolish. Very foolish. Very foolish, by the way. No, I just don't have a drink right now. A drink is good. Even Jesus turned water into wine. I don't have one here right now. Hey, you're trying to make me look that good. Eh? But you know. So yeah, yes, you're foolish. I saw your pseudo, but you're very foolish. You're very foolish, by the way. Yes, sasa inakuanga hivyo. Sasa msijali. Kesho nikikunywa teremana, when I have my drink tomorrow, I will be mentioning names once and for all. I don't drink when I'm going to work. You cannot do that. I've been sober, so. You want to be like me? Hopefully not akuharibu. Anasema vile iko. I'm coming, guys. Give me one second. Hii chakula niweke, nirudishe hizi vitu. Bye. Ni kubaya. Najua mmeshikanisha rada, mmeshikanisha. Mimi nasema vile iko. Mniache. You know what you're doing, guys. You know exactly what you're doing. Hizo upumbavu peleka huko. Mimi msilete ujinga. Wajinga. Very stupid. Aluchi amekula. Mimi nilikuwa nafikiri nitakula ugali kubwa, yani. Lakini ugali pia ilikuwa kubwa. That ugali was big, guys. Nimejaribu. Sitaki nikule ugali kubwa sana. Ugali kubwa sana sana unaenda nao wapi pia wewe? Koma. Oh, yes. Tunakwenda Bwana. Mboga itaenda kuna hii ikae hapa. Sasa kachai ndio ningepata, sina pombe watu wangu. Ilikuwa ninunue pombe lakini sikutaka kukunywa.
Nilikuwa na pia nails.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.